Nondo, hongera kwa ubingwa wa pili mfululizo ukichezea Yanga. Umepokeaje matokeo haya kwanza na ushindi huu?
Asante, asante. Nashukuru washabiki wetu, wachezaji wote kwa ujumla, benchi la ufundi. Basi hizi nguvu za watu wote kwamba tumeshukuru kama mabingwa leo.
Nini imekuwa siri ya mafanikio kwenu ambacho kimewafanya tena mchukue ubingwa kwa mara ya pili?
Amna, ni kujituma tu basi na kusema mazoezi ya mwalimu basi mpaka leo umeweza kuwa mabingwa.
Kapteni, mnaweza kumaliza msimu mkiwa na alama kubwa zaidi ya mpinzani wenu ambaye yuko namba 2. Kipi ambacho pengine mmeweza kukitumia msimu huu toka mwanzo na mpaka sasa mmefikia?
Mpaka sasa hivi kwamba shakuwa mabingwa, wapinzani wapo nyuma na pointi. Tunaomba Mwenyezi Mungu tuweze kuzidi msimu ujao kwa bingwa kama huu basi, na imani kila timu kuanza kujikaza basi za kuchukua bingwa tena kwa pointi nyingi zaidi.
Mmejiandaje sasa na ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, maana ndio mchezo unaofuata mbele yetu?
Mchezo tumejiandaa vizuri, hii mechi ishapita, ishakuwa mabingwa sasa akili yetu yote tuna focus katika shirikisho.
Wananchi wengi sana matamanio yao kuona mnakusanya makombe haya yote matatu, pengine mnawaahidi nini?
Sisi tunaomba tuombe Mwenyezi Mungu basi na imani tutaweza kuchukua kombe la shirikisho bila wasiwasi.
Hongereni.
Asante, asante.